Mwanzo sura ya 33 mstari wa 18 hadi wa 20. Yakobo afika Shekemu. Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani. Alipokuja kutoka Padan-Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji. Akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu, kwa vipande 100 vya fedha. Akajenga huko madhabahu, akaita El Elohe Israeli. Mwanzo sura ya 34 mstari wa kwanza hadi mstari wa 24. Dina abakwa. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo. Akampenda huyo msichana, akasema na huyo msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanaye Yakobo waliposikia hayo, wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana, wakakasirika mno, kwa sababu wamefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka. Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhali mpeni amuoe, mkaoane na sisi. Mtupe sisi binti zenu, nanyi mtwae binti zetu. Nanyi mtakaa nasi, na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia babaye yule msichana na nduguze, na nikubalike machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahali na zawadi, nitatoa kadri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Wana wa Yakobo wakawajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila, maana mmemharibu Dina umbu lao. Wakawaambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu. Lakini kwa sharti hii tu tupatane nanyi, mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanamume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti yetu, na sisi tutatwaa binti zenu, tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wamoja. Lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtwaa umbu letu, nasi tutakwenda zetu. Maneno yao yakawa mema machoni pa Hamori na machoni pa Shekemu mwana wa Hamori. Na yule kijana hakukawia kulifanya neno lile, maana amependezwa na binti Yakobo, naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani mwa babaye. Hamori na Shekemu mwanawe wakaja langoni pa mji wao, Wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi hii ni kubwa, yawatosha, na tuwatwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Lakini kwa sharti hiyo moja tu, watapatana nasi, wakae wote kwetu, tuwe watu wa moja, kama tukitahiliwa kila mwanamume, kama hawa walivyotahiliwa. Je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Basi na tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Wakawasikia Hamori na Shekemu mwanawe, wote watokao katika lango la mji wake. Mwanzo sura 34 mstari wa 25 hadi mstari wa 31. Ndugu zake Dina walipiza kisasi. Ikawa siku ya tatu, walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote, wakawaua Hamori na Shekemu na mwanawe kwa makali ya upanga. Wakamtwaa Dina katika nyumba ya Shekemu wakatoka. Wana wa Yakobo wakawajilia hao waliowaua, wakauteka nyara mji kwa sababu wamemharibu umbu lao. Wakachukua kondoo zao na ng'ombe zao na punda zao na vitu vilivyokuwamo mjini, navyo vilikuwako kondeni. Wakatwaa na mali zao zote na watoto wao wote na wake zao na vyote vilivyokuwamo nyumbani mwao wakavichukua mateka. Yakobo akamwambia Simeoni na Lawi, mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanaani na Waperizi, na mimi, kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa, mimi na nyumba yangu. Nao wakasema, je, ni vema amtendee umbu letu kama kahaba? Mwanzo sura 35 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Yakobo arudi Betheli. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu, ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea.
hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora, mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaloni, na jina lake likaitwa Aloni Bakuthi. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padanaramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe, na uzao wako baada yako nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli. Mwanzo sura 35 mstari wa 16 hadi mstari wa 26. Kuzaliwa kwa Benyamini na kufa kwa Raheli. Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrath. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benyamini. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrati, ndiyo Bethlehemu. Yakobo akasimamisha nguzo juu ya kaburi lake, ndiyo nguzo ya kaburi la Raheli hata leo. Kisha akasafiri Israeli, akapiga hema yake upande wa pili wa mnara wa Ederi. Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reubeni akaenda akalala na Bilha, sulia wa babaye. Israeli akasikia habari. Basi hao wana wa Yakobo walikuwa 12. Wana wa Lea ni Reubeni, mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, na Simeoni, na Lawi, na Yuda, na Isakari, na Zabuloni. Wana wa Raheli ni Yusufu na Benyamini. Wana wa Bilha, kijakazi wa Raheli, ni Dani na Naftali. Wana wa Zilpa, kijakazi wa Lea, ni Gadi na Asheri. Hawa ndio wana wa Yakobo aliozaliwa katika Padanaramu. Mwanzo sura 35 mstari wa 27 hadi mstari wa 29. Kufa kwa Isaka. Yakobo akaja kwa Isaka babaye huko Mamre, mji wa Arba, ndiyo Hebroni, walipokaa ugenini Ibrahimu na Isaka. Siku za Isaka zilikuwa miaka 180. Naye Isaka akakata roho, akafa, akakusanyika kwa watu wake. Ni mzee ameshiba siku, wanawe wakamzika. Mwanzo sura ya 36 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Wazawa wa Esau. Hivi ndivyo vizazi vya Esau, ndiye Edomu. Esau alitwaa binti wa Kanaani kuwa wakeze, Ada binti Eloni Muhiti na Oholibama binti Ana binti Sibeoni Muhivi, na Basemathi binti Ishmaeli nduguye Nebayothi. Ada akamzalia Esau Elifazi, na Basemathi alizaa Reueli. Oholibama alizaa Yeushi na Yalamu na Kora. Hao ndio wana wa Esau aliozaliwa katika nchi ya Kanaani. Esau akawatwaa wakeze na wanawe na binti zake na watu wote wa nyumbani mwake na ng'ombe zake na wanyama wake wote na mali yake yote aliyoyapata katika nchi ya Kanaani. Akaenda mpaka nchi iliyo mbali na Yakobo nduguye, maana mali yao yalikuwa mengi wasiweze kukaa pamoja. Wala haikuweza nchi ya kusafiri kwao kuwachukua kwa sababu ya wanyama wao. Esau akakaa katika mlima Seiri. Esau ndiye Edom. Hivi ni vizazi vya Esau, baba ya Edom, katika mlima Seiri. Hayo ndiyo majina ya wana wa Esau: Elifazi mwana wa Ada mkewe Esau, Reueli mwana wa Basemathi mkewe Esau. Na wana wa Elifazi ni Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi. Na Timna alikuwa suria wa Elifazi mwana wa Esau, naye akamzalia Elifazi Amaleki. Hao ndio wana wa Ada mkewe Esau. Na hao ni wana wa Reueli, Nahathi na Zera na Shama na Miza. Hao walikuwa wana wa Basemathi mkewe Esau. Na hawa ni wana wa Oholibama binti Ana binti Sibeoni mkewe Esau. Akamzalia Esau Yeushi na Yalamu na Kora. Mwanzo sura 36 mstari wa 15 hadi 43. Watawala wa Edom. Hawa ndio wajumbe wa wana wa Esau, wana wa Elifazi, mzaliwa wa kwanza wa Esau: Jumbe Temani, Jumbe Omari, Jumbe Sefo, Jumbe Kenazi, Jumbe Kora, Jumbe Gatamu, Jumbe Amaleki. Hao ndio majumbe waliotoka kwa Elifazi katika nchi ya Edom. Hao ni wana wa Ada. Na hawa ni wana wa Reueli mwanawe Esau: Jumbe Nahathi, Jumbe Zera, Jumbe Shama, Jumbe Miza. Hao ndio majumbe waliotoka kwa Reueli katika nchi ya Edom. Hao ni wana wa Basemathi mkewe Esau. Na hawa ni wana wa Oholibama mkewe Esau: Jumbe Yeushi, Jumbe Yalamu, Jumbe Kora. Hao ndio majumbe waliotoka kwa Oholibama binti Ana mkewe Esau. Hao ni wana wa Esau, na hao ndio majumbe wao. Naye Esau ndiye Edom.
Hawa ni wana wa Seiri, Mhori, wenyeji wa nchi ile, Lotani na Shobali na Sibeoni na Ana na Dishoni na Eseri na Dishani. Hao ndio majumbe waliotoka katika Wahori, wana wa Seiri, katika nchi ya Edom. Na wana wa Lotani ni Hori na Hemamu, na umbu lake Lotani ni Timna. Na hawa ni wana wa Shobali, Alvani na Manahathi na Elbali na Shefo na Onamu. Na hawa ni wana wa Sibeoni, Aya na Ana. Ni yule Ana aliyeona chemchemi za maji ya moto katika jangwa. Alikuwa akichunga punda za Sibeoni babaye. Na hawa ni wana wa Ana, Dishoni na Oholibama binti Ana. Na hawa ni wana wa Dishoni, Hemdani na Eshbani na Ithrani na Kerani. Na hawa ni wana wa Eseri, Bilhani na Zaawani na Akani. Na hawa ni wana wa Dishani, Usi na Arani. Hawa ndio majumbe waliotoka katika Wahori: Jumbe Lotani, Jumbe Shobali, Jumbe Sibeoni, Jumbe Ana, Jumbe Dishoni, Jumbe Eseri, Jumbe Dishani. Hao ndio majumbe waliotoka katika Wahori kwa habari za majumbe yao katika nchi ya Seiri. Na hawa ndio wafalme waliomiliki katika nchi ya Edom kabla ya kumiliki mfalme yeyote juu ya wana wa Israeli. Bela wa Beori alimiliki katika Edom, na jina la mji wake ni Dinhaba. Akafa Bela, akamiliki Yobabu mwana wa Zera wa Bosra badala yake. Akafa Yobabu, akamiliki Hushamu na nchi ya Watemani badala yake. Akafa Hushamu, akamiliki Hadadi wa Bedadi badala yake. Naye ndiye aliyepiga Midiani katika nyika ya Moabu, na jina la mji wake ni Avithi. Akafa Hadadi, akamiliki Samla wa Masleka badala yake. Akafa Samla na Shauli ya Rehobothi ulio karibu na mto, akamiliki badala yake. Akafa Shauli, akamiliki Baali Hanani mwana wa Akbor badala yake. Akafa Baali Hanani mwana wa Akbor, akamiliki Hadadi badala yake. Na jina la mji wake ni Pau, na jina la mkewe ni Mehetabeli binti Matredi binti Mezahabu. Na hayo ndio majina ya majumbe waliotoka kwa Esau kufuata jamaa zao na mahali pao kwa majina yao: Jumbe Timna, Jumbe Alva, Jumbe Yethethi, Jumbe Oholibama, Jumbe Ela, Jumbe Pinoni, Jumbe Kenazi, Jumbe Temani, Jumbe Mibsari, Jumbe Magdieli, Jumbe Ilamu. Hao ndio majumbe wa Edom Kufuata makao yao katika nchi ya mamlaka yao. Naye huyo ndiye Esau baba ya Edom.